Mungu alipomuumba mwanadamu
When God created man,
alitarajia
he expected
mwanadamu hakae mahali ambapo Mungu alimweka,
man to sit in a position that God placed him.
na anapokaa pale ambapo Mungu alikuwa amemweka,
And when he sits in that position,
Mungu atakuwa anamtembelea kila wakati,
God will be visiting him every time,
anampa maelekezo
giving him instructions
kitu cha kufanya huko duniani,
what to do on earth.
kwa sababu Mungu alipoumba mbingu na nchi,
Because God, when he created the heavens and the earth,
sawa, Biblia inasema mbingu ni za Bwana
the Bible says the heavens are for the Lord
na dunia amewapa wanadamu.
and the earth he has given to man.
Tunaelewana hapo kwanza? Kwa hiyo mbingu ni za kwake, anakaa huko mwenyewe, lakini dunia amewapa
Yes. So the heavens are his, he stays there. But the earth he has given man.
wanadamu. Leo nazungumza hapo kwa sababu nataka nifunue kazi nyingine ya Roho Mtakatifu.
Today I'm talking about this because I want to reveal another work of the Holy Spirit.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Mungu akaamua
So God decided
kuongeza pia himaya yake
to increase his territory on earth.
duniani, lakini duniani amemweka mtu
But on earth, he has positioned man in his image and likeness.
kwa sura na mfano wake. Adam kuwekwa kwenye bustani ya Edeni,
Adam being positioned in the Garden of Eden, it means
maana yake aliwekwa kwenye presence ya Mungu.
he was put in the presence of God.
Haleluya. Kwa kama nilivyozungumza, Roho Mtakatifu ndio analeta uwepo wa Mungu duniani.
Amen. So just like I said, Holy Spirit is the one who brings God's presence in earth.
Mungu alivyotuumba alituweka duniani, akaweka uwepo wake duniani ambaye ndio Roho wake, na kila mahali tunapoenda tubebe ule uwepo wake, tuende nao, tuambukize mahali pengine.
When God created us, placed us on earth, and put his presence on earth, which is his spirit. And wherever we go, we carry that presence and go with it. We impart it in other places.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini ndani ya uwepo wake mwanadamu ameumbwa siku zote akae kwenye uwepo wa Mungu, kama vile kipindi cha kina Adamu walikuwa kwenye bustani ya Eden,
But inside his presence, man is created all days to stay in the presence of God. As it was in the days of Adam, in the Garden of Eden, in the presence of God.
in the presence of God. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini kwa sababu adui alikuwa na hila, alikuwa na wivu, sawa eh?
But, yes,
Akajua ameshapoteza sehemu, kwa sababu kipindi hicho amepewa, ambaye alikuwa ametangulia mwanzoni,
the enemy knew he had lost position.
alipewa pia kazi ya kuja kuangaza dunia.
He had also been given work.
Ndio maana unaitwa when we say the word, when we read the word Lucifer,
Ukisoma neno Lucifer,
neno Lucifer linamaanisha light bringer,
it means mbeba, mleta nuru,
beba nuru, anayeangaza. Ndio maana sasa wengine wanasema malaika, shetani naye ni malaika wa nuru.
anayeangaza.
Haleluya.
Amen.
Anakuwa shetani baada ya kuasi.
I have no time to open scriptures for you.
Yesu alipokuja amekuja na yeye pia kama nyota ya asubuhi, kama nyota ya asubuhi.
When Jesus came, he also came like the morning star. Like a morning star.
Wakati huo Lucifer alitangulia duniani, alikuwa anaitwa nyota ya asubuhi.
At that time when Lucifer came before, he was also being called the morning star.
Kwa Yesu alipokuja akaja kumnyang'anya cheo kile,
So when Jesus came, he got the position from him.
lakini kile cheo
But that position,
akampa Adamu na Hawa. Lakini kilichotokea, akawa na ujanja sana, kwa sababu alipewa maarifa tangia mwanzoni ya kunyang'anya wale maarifa, ndio inaita deceiving spirit.
but what happened?
Akamlaghai
He deceived Adam and Eve.
Adamu na Hawa pale, wakatoka kwenye position yao,
And then they moved out of their position.
wakatoka kwenye uwepo wa Mungu.
They moved out of God's presence.
Walipotoka ndani ya uwepo wa Mungu tu, waliweza kujiona kama wako uchi.
After moving out of God's presence, they found themselves as naked.
Haleluya. Ndani ya uwepo wa Mungu kuna neema inatufunika.
Amen. In the presence of God, there is grace. It covers us.
Hata kama una njaa, huwezi kuhisi njaa.
Even if you are hungry, you cannot feel hungry.
Hata kama una hela, ukiwa kwenye uwepo wa Mungu huwezi kuona kwamba kuna kitu kimepungua kwenye maisha yako, kwa sababu huko ndani umefunikwa na aliyeumba, aliyetengeneza vyote, ambaye ameshika vyote, mwenye kila kitu ndiye amekufunika.
Even if you have no money, when you're in God's presence, you cannot see that there's something missing. Because you have been covered by the Creator, by the Creator of all, who is bearing all. The owner of everything is covering you.
Huwezi kufili Shida yoyote ile ndani ya uwepo wake.
You cannot feel any problem in his presence.
Lakini the moment walidanganywa, wakatoka kwenye uwepo wake, wakajiona kwamba wako uchi.
But the moment they were deceived, they came out of his presence. They found themselves as naked.
Na taratibu za kawaida kwenye uwepo wa Mungu, kila mwanadamu aliyeko uso wa nchi, Mungu amemweka kwenye uwepo wake ili awe anamtembelea.
And in normal conditions, in God's presence, every man on earth, God has placed him in his presence, so he can visit him every time.
Anapomtembelea, maana yake ni encounter kwenye ulimwengu mwingine.
When he visits him, that is an encounter in another realm.
God has come kwenye ulimwengu kuja kukugusa ili kuongezea uwepo, uweze kutembea nao huko duniani, kuyatimiza yale mapenzi yake ambayo alikuagizia kuyafanya na kuyatimiza duniani.
God has come in this realm to touch us, to give us more presence, to move with on earth, to fulfill his purpose for which he sent you to do and to accomplish on earth.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo uwepo wake kwa sasa hivi unabebwa na Roho Mtakatifu, sio centered sehemu moja kama kipindi cha Hawa na Adamu walikuwa wamekaa sehemu moja, uwepo wa Mungu unakaa sehemu moja, wanamsikia Mungu akitembea, hawamuoni Mungu ila wanamsikia, wanasikia sauti ya Mungu, wanasikia kishindo chake anatembea kwenye bustani, lakini hawamuoni, kwa sababu Biblia inasema hakuna aliyemuona Mungu akaishi, na Mungu kwa sababu ni roho hawezi kuonekana kwenye physical realm,
For his presence at right now is carried by the Holy Spirit. It is not in one place. In the days of Adam and Eve, his presence was in one place. They were hearing him when he moved. They don't see him, but they hear him. They hear his sound. They hear him move in the garden, but they do not see him. Because God is spirit, he cannot be seen in the physical realm.
lakini mtasikia sauti yake kama tunavyosikia leo hivyo hivyo.
But you'll hear his voice.
Nao walikuwa wanasikia hivyo hivyo kupitia neno lake ambalo neno ni Kristo mwenyewe, ndio neno linatumika, wanamsikia Mungu.
They were also hearing like that from his word. Which word is Christ himself? It is the same word that was being used for them to hear God.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata hivi leo nyakati hizi tulizo nazo tunakuwa na neno lake, alafu tukaa ndani ya uwepo wake, kwenye presence yake ambaye ni Roho Mtakatifu,
Even today, in this season, we have his word. And then, when we stay in his word, in his presence, who is the Holy Spirit,
tunaweza kusikia Mungu.
we can hear God.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na ametuweka kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu siku zote.
And when we are in the presence of Holy Spirit, Holy Spirit has been brought to help us, to be in us, so we can carry the presence of God to enlighten other places.
Roho Mtakatifu ameletwa siku zote ili atusaidie sisi, akae ndani yetu, ule uwepo wa Mungu tuubebe sisi, ili tuangaze sehemu nyingine. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ili tuangaze sehemu nyingine, ili tuondoe uharibifu sehemu nyingine, sehemu ambako hamna Mungu hawezi kufika.
To enlighten other places, to remove dangers in other places where there's no God, where God cannot be.
Mungu ni roho, hawezi kwenda duniani.
God is spirit. He cannot go in on earth.
Amewaamini wanadamu, amewapa dunia wanadamu.
He has trusted in man. He has given earth to man.
Uwepo wake ameuweka ndani ya mwanadamu.
His presence, he has put it inside man.
Mwanadamu anapotembelea mahali, Mungu anaonekana mahali.
When man goes somewhere, God's presence manifests there.
Mwanadamu anapotembelea mahali, Mungu ametembelea mahali.
When man goes somewhere, it is God going.
Ukielewa hivyo, siku nyingine unapotembelea mahali utasema Mungu amekanyaga hapa.
When you realize this, when you understand this principle, next time you go somewhere, you say, God has visited this area.
Kuna mtu anaelewa anachozungumza.
Amen.
Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ambayo ni uwepo wa Mungu duniani
So the work of the Holy Spirit, which is the presence of God on earth, is living in a person, is living in man,
imekaa ndani ya mtu, imewekezwa ndani ya mtu kwa ajili ya kupanua mipaka ya Mungu duniani ili mapenzi ya Mungu yaweze kufanyika.
to extend God's territory on earth, so that the will of God may be accomplished.
Isipokuwa hivyo, hakuna mapenzi ya Mungu yatatembea duniani, hayatafanyika.
If it's not done like that, there is no will of God that will work on earth. It will not be done.
Yanafanyika kwenye uwepo wa Mungu.
It will be done in His presence.
Itakuwa kama Adamu, yatafanyika nje.
It will be like Adam. It will be done outside.
Adamu alipokuwa nje ya Eden, kila kitu kiliharibika.
When he was outside, everything got spoiled.
Alipoteza position yake, nafasi yake.
He lost his position.
Nafasi ya mtu anayepoteza anapokaa kwenye uwepo wa Mungu, alafu kutoka nje ya uwepo wa Mungu, maana you lost your position, umepoteza nafasi yako.
The lost position, when he gets out of,
Unazungumza nje ya nafasi yako, hakuna kinachotokea tena nje ya presence, nje ya uwepo.
you're speaking outside your position. Nothing will happen outside the presence. Outside the presence.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kumbuka ndani ya uwepo umezingirwa,
Remember, in the presence, you're covered.
umezingirwa.
You're covered.
Encounter,
Mkutano wa kiungu, encounters with other spirits in heaven.
makutano ya kimungu na roho nyingine za mbinguni zinakutembelea kwenye uwepo, zinakupa direction, zinakuongezea ufahamu,
They visit you in the presence. They are directed.
They give you more understanding how to move, how to fulfill God's will plan on earth.
namna ya kutembea, namna ya kutimiza mapenzi ya Mungu duniani. Ukiwa nje ya uwepo wa Mungu, ni mara chache sana utapata encounter na Mungu.
If you're outside His presence, rarely you'll get godly encounters.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata unaoona watumishi wakubwa unaoona duniani,
Even God's servants on earth, to meet them in the heavenly realm, it is an encounter with God.
kuwakuta wale kwenye ulimwengu wa roho ni encounter na Mungu. Encounter maana yake ni makutano ya kiroho. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikaa ndani ya uwepo wake
When you stay in His presence, you'll meet those encounters.
utakutana na hizo encounter. Ukikaa nje ya uwepo wa Mungu utakutana na encounter za familia.
If you stay outside His presence, you'll meet family encounters.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lakini ndani ya uwepo wa Mungu, sawa, ndio ambao Mungu ametuweka hapo, ndipo ambapo Mungu ametuweka tangu Edeni mpaka leo.
Amen. But in God's presence, that's where God has positioned us.
Edeni ipo, ndio tunaizungumza Edeni.
Up to date, Eden is still there.
Haleluya.
Amen.
Ukiendelea kusoma Biblia zaidi, atasema tulizaliwa katika mlima Sayuni,
When you read the Bible more, it says we are born upon Mount Zion
sawa, ambayo ndio hiyo nini, ndani ya uwepo wa Mungu.
in God's presence.
Na hapo baada ya Yesu kufa msalabani,
And after God dying on the cross,
sasa tulipoteza ile nafasi, tulirudisha pale Sayuni.
we were taken back to Zion.
Haleluya. Tukarudi kwenye uwepo wake.
Amen. We got back to His presence.
Mungu akitaka kuongea na wewe, atakutafuta kwenye uwepo wake.
If God wants to speak to you, He will look for you in His presence.
Ndio kazi kubwa ya Roho Mtakatifu anaifanya, kukuandaa wewe ili kupata encounter za mbinguni.
That is the greatest job of the Holy Spirit, to prepare you so that you get heavenly encounters.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huko duniani anatengeneza mazingira ambayo mfalme na mzee wa siku atakuwa anakutana na wewe,
On earth, He makes grounds where the Ancient of Days will meet you.
kwa sababu ikumbuke kwamba Roho Mtakatifu anamfunua Kristo kwetu.
Because Holy Spirit reveals Christ to us.
Kama anamfunua Kristo, lazima akuandae kuwekea mazingira mazuri ambaye Kristo utamuelewa na utaelewa ni nini mapenzi yake na utamjua Kristo.
If He reveals Christ, He must prepare you so that you may understand Christ and you understand what is His will.
Pasipo Roho Mtakatifu huwezi kumjua Kristo.
Without the Holy Spirit, you cannot know Christ.
Kristo amemfunua Baba kwetu.
Christ revealed the Father to us.
Aliyemuona Baba amemuona mimi.
The one who sees the Father has seen me. The one who has seen me has seen the Father.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hawezi kumfunua Roho Mtakatifu Kristo tena, ila Roho Mtakatifu atakuja kumfunua Kristo kwetu, tumjue Kristo na mapenzi yake.
Then the Holy Spirit comes to reveal Christ.
Ndio maana Petro anaambiwa na Yesu, hakika
That's why Peter is told, for sure, the one who revealed to you is Holy Spirit, not body, nor blood.
aliyekufunulia ni Roho, sio mwili wala damu. Roho huyo ni Roho Mtakatifu ndio amekufunulia haya, ukayajua haya.
So that's the Holy Spirit has revealed that to you. Then you knew that.
Haleluya. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kazi kubwa ya Roho Mtakatifu
So the greatest job of the Holy Spirit is to fill us, to bring His presence in us.
ni kutujaza, ni kuweka uwepo wake ndani yetu. Kwa Mungu ameamua kutengeneza, kuipanua himaya yake duniani, alafu tutembee naye duniani kote, tuendelee kupenda mapenzi yake na kutekeleza kazi za Mungu hapa duniani.
Because God has decided to extend His territory so that we move with Him on earth and to accomplish His purpose here on earth.
Haleluya. Lakini pamoja na hivyo, unapoendelea kutekeleza kazi ya Mungu hapa duniani, kumbuka kazi kubwa ya Mungu hapa duniani
Amen. But together with that, as you continue accomplishing, the greatest job God wants here is to worship God
ni kumtangaza Kristo na kumhubiri. To worship him, lakini unamtangaza Kristo.
and to talk about Christ.
Haleluya. Sasa Kristo unayemtangaza lazima Roho Mtakatifu kae ndani yake akufunulie Kristo ni nani.
So the Christ you're talking about, the Holy Spirit must abide in you for you to speak about Jesus.
Haleluya. Kwa hiyo tunaposema kusoma maandiko kupata ufahamu na ufunuo, yale maandiko yako katika njia ya logos, neno ambalo limeandikwa zamani.
Amen. So when we talk about reading to get knowledge, the scripture is in form of logos.
Lakini ili Roho Mtakatifu alifanya liwe rema, neno ambalo limefufuliwa sasa hivi lina nguvu, inabidi Roho Mtakatifu aingie kwa uwepo wake na nguvu zake, aliambukize ule uhalisia wa leo.
But the Holy Spirit makes it rhema, the one with power, in His presence and power.
Likihubiriwa siku ya leo, unaliona kitu kipya kwako, lakini ukisoma mwenyewe hapa kwenye Biblia huwezi kuona hicho kitu.
If it is preached today, you see it as a new thing. But when you read yourself, you will not see anything.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpaka leo tunaelewana hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana tukae ndani yake.
Amen. So it is important to abide in him.
Biblia sehemu nyingine inasema kaa ndani yangu nami ndani yako.
The Bible says, abide in me and me in you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anazungumza uwepo wa Mungu, kukaa ndani ya uwepo wake.
By talks of God's presence, you abide in his presence.
Mapenzi yake tutaweza kuyatimiza tu
You can only accomplish his will when you are in him, in his presence.
tunapokuwa ndani yake, kwenye uwepo wake. Tutapewa maelekezo, ni rahisi kuyapokea.
We shall be given instruction. It is easy to act.
Kama alivyokuwa anamtembelea Adamu kila siku jioni, anampa maelekezo.
As he was visiting Adam in the evening, he was giving him instructions.
Alipokuta Adamu ametoka kwenye uwepo, Mungu alipokuwa anapitisha ile taarifa, haikuwa rahisi tena kwa Adamu kuipokea, wala yuko nje ya kiti chake, yuko nje ya mipaka ya Mungu.
When you found Adam missing in his presence, as where God used to give him instructions, it was not easy for Adam to receive, because it was out of his position, out of God's territory.
Mungu hawezi kuingilia mtu, Mungu hawezi kuingilia wewe nje ya mipaka yake.
God cannot interfere outside his territory.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ukiwa umeshatengeneza territory yako mwenyewe, Mungu hawezi kufuata kule kulazimisha.
When you've made your own territory, God cannot force you.
Mungu wetu sio kulazimisha.
Our God is not a God who forces.
Kama nilivyokuambia jana, yeye anapenda, amechagua, ameamua.
Like I told you yesterday, He likes, He has chosen, He has decided.
Ndio maana ametupa sisi kuamua,
That's why He has given us to make decisions,
kufanya maamuzi sisi wenyewe, tumfuate kwa akili zetu wenyewe, kwa kuamua wenyewe, kwa kufanya maamuzi wenyewe.
to make our own decision, to follow Him by making our own choices, by choosing by ourselves.
Kama hujafanya maamuzi, hawezi kukulazimisha.
If you make no choice, He cannot force you.
The same kwa sala maagizo yake, kukupa maelekezo atakupa tu ukiwa ndani ya himaya yake, kwenye uwepo wake.
The same, in according to His instruction, to give you instructions, He will only give you when you're in His presence. In His presence.
Nje ya uwepo wake, no any instruction will be given.
Outside His presence, hakuna maelekezo utakayopewa.
Maana yake sio himaya yake tena.
That is not His territory.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni rahisi kuelewa sauti yake kwa sababu uko ndani ya uwepo wake.
It is easy to understand His voice because you are in His presence.
Ukiwa akideliver nje ya himaya yake, kuna sauti nyingi.
Outside His presence, there is another voice.
Huwezi kuelewa hii ni ya Mungu, hii ni ya nani. Tunaweza kutafuta mambo mazuri ya Mungu, lakini tusipotumia muda, tusipompa muda yeye, kuna vitu utafurahia.
But when you don't find time, when you don't give Him time, there are things you not enjoy.
Lazima utenge muda kwa ajili yake, umpe nafasi yeye pia kwa ajili yake, ili akuelekeze.
You must get time for Him. Give Him time for Him to give you instruction.
Yule mwalimu tunayemsema kwamba mafuta yale tuliyoyapokea, ambaye ni Roho Mtakatifu anayetufundisha ndani, hatufundishi tu tukiwa hewani, anatufundisha tukiwa mahali kwenye darasa pamoja na yeye, anatuelekeza.
And that teacher that we say that his oil will, the Holy Spirit who teaches us, He teaches us when we are somewhere in the class with Him. He gives us instruction, especially when you have been rejected.
Hasa pale ambapo unakuta umetengwa, umeacha mwenyewe, pale ndo anajifunua, anaanza kukufundisha na kukupa direction ya maisha yako, na chochote anataka kufanya anaanza kukupa maelekezo.
That's when He reveals Himself. He begins teaching you and giving you direction of your life. And whatever He wants to do, He gives you instruction.
Kipindi kile ambacho hakuna anayekukimbilia, hakuna anayekuona wa thamani, hakuna anayekuona wa maana, ndio kipindi kizuri sana ambacho anakitumia yeye.
At that time, when there's nobody running to you, nobody is valuing you, nobody is appreciating you, is the best time for him to use you.
Ndio maana amefukuza wengine wote ili ubaki naye tu, akuelekeze vitu na kukomaza na hivyo vitu ndani ya uwepo wake.
That's why he sends out others so that you remain with him, to give you instruction. Makes you strong with those things in his presence.
Vikishakomaa atakuruhusu kwenda mbele ya watu ukiwa tofauti, umebadilika, umebeba uwepo wake sawasawa, ili uambukize kwa watu.
When you're strong, he acts as he lets you out. When you changed, you're carrying his presence so that you impart it to other people.
Haleluya.
Amen.